Sumbua, nashindwa chakula kutwa mzima mimi nachoma, najua yeah, unajua kwamba moyo wangu nausumbua, nashindwa chakula kutwa mzima mimi nachoma, najua oh, labda nkuulize kipi kinakufanya ulipize, kila time uko busy nami nakuhitaji unitulize, labda nkuulize kipi kinakufanya ulipize, kila time uko busy nami nakuhitaji unitulize. Kama kukosea nilisha kukosea, ndo maana goti nakupigia, hutaki kuelewa kila ninachongea, mwenzangu nanipotezea. Kama kukosea nilisha kukosea, ndo maana goti nakupigia, hutaki kuelewa kila ninachongea, mwenzangu nanipotezea. Hivi ni nani unavyodhani anayejua thamani ya penzi lako? Zunguka kote duniani hautampata anajua thamani yako. Hivi ni nani unavyodhani anayejua thamani ya penzi lako? Zunguka kote duniani hautampata thamani yako. Yeah. Pasha. Yeah. Ha. Turu, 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 turu. Turu, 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 tururu.
The baddest.
Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka nishakutana nao, wenye sura kila sifa tena na pesa zao. Misina, misina, misina. Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka nishakutana nao, wenye sura kila sifa tena na pesa zao. Misina mpango nao, turu turu turu, misina mpango nao, yeah. Misina mpango nao, ha. Misina mpango nao, tururu. Misina, mtazidi kusema sema tu vibaya, mpenzi wangu ana sura mbaya. Mtazidi kusema sema tu vibaya, mpenzi wangu ana sura mbaya. Hasira sala zisije kuzua msala na ndani tena ukazira mtu mzima zima. Hasira sala zisije kuzua msala na ndani tena ukazira mtu mzima nkashindwa lala. Akumpenda mtoto Hidaya si vibaya, kumpenda mtoto Hidaya si vibaya, kumpenda mtoto Hidaya si vibaya, kumpenda mtoto ah ah. Whoa. Ah. Penzi unalonipa mimi sijitambui niso, mapenzi unayonipa mimi sijielewi ni penzi unalonipa mimi sijitambui ni we, mapenzi unayonipa mimi sijielewi ni ah. Kama pesa ushangai, gali kwako si thamani, unaendesha toka zamani, udanganyike na nini? Kama pesa gali kwako unaendesha toka, udanganyike na nini? Anapenda penzi lako nalo kama njiwa kambinisha, unanipa kile nachotaka baby, napotachi body I love you girl kwangu minapotachi body I love you girl kwangu nasema penzi nalonipa mimi sijitambui niso mapenzi unayonipa mimi sijielewi ah, penzi unalonipa mimi sijitambui ni mama yeah. Baby yeah.
Huyu anaitwa Pasha, alipewa penzi mpaka akasema ni so.
Yeah.
Karibu sana kwenye The Spark.
Ah, asante sana, asante sana.
Tuko vizuri. It's been a long time kwenye game.
Yeah. Yeah, kwa kweli, yes, yeah.
Nice. Lakini pia hii ni so imeanza kwa sababu Pasha asha kusema kwamba Niliachana na mziki kwa sababu ya albamu yangu ya Niso haikufanya vizuri kwenye soko. So ikampelekea ile Pasha kukaa muda mrefu sana kwenye game, lakini comeback yake imekuwa ni ya kudonoa, anakuja, anapotea tena, anakuja anapotea. Kwa game ilivyo sasa hivi na mtazamo wa Pasha, unahisi tukiamua kurudi kwenye game kuachia ile back to back, nafasi yetu bado ipo kwenye game?
Yes, kiukweli nilipoishia ilikuwa ni pazuri. Kwa hiyo niliwacha mashabiki wangu wakiwa bado wana kiu na mimi, kwa maana kwamba bado wananihitaji, bado hakuna msanii ambaye ametokea wote kuweza kuziba pengo langu. Kwa hiyo nafasi ni kubwa, uwanja ni wa kwangu, ni mimi mwenyewe tu kuamua kurudi na kuachia vitu mashabiki wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Unahisi Pasha na kitu gani kitamu compared na wasanii wengine? Game imechangamka Pasha, tunaiona. Pasha na kitu gani special tu?
Mimi vitu vingi sana natofautiana na wasanii wengi.
Oh yeah.
Kwanza nyimbo zangu zinaishi. Ni so nilitoa 2007. Kwa maana sasa ni miaka 10 na ngapi ishafika, lakini bado ngoma inaonekana ni ya moto.
Oh yeah. Okay, muda mrefu sana.
Hidaya ukiangalia ilitoka 2009 lakini bado ni ya moto.
Oh yeah.
Thamani ya Penzi imetoka 2011 lakini bado ni ya moto. Kwa hiyo kazi zangu na uandishi wangu, mashairi ninayoandika na jinsi ninavyoimba ndio natofautiana na wasanii wengine.
Nice.
Ndio maana unakuta wao wakitoa wimbo leo, baada ya miezi mitatu hauwezi kusikiza tena.
Shughuli imeisha.
Yeah.
Nice. By the way, leo ni siku ya kinyozi duniani. Kwa hiyo big shout out kwa vinyozi wote. Big shout out kwa kinyozi wangu anaitwa JPC, ananipigaga mawei sana manini. Lakini nimeongelea kwa sababu Pasha alikuwa na hairstyle fulani hivi kichwani, alafu kija kwenye nyusi huko alikuwa na zichana.
Sio nilikuwa mpaka sasa tuko vizuri.
Tuko vizuri mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi.
Yeah, bado uko fresh.
Hivi style hii style nani yani uligunduaje yani? Kwa sababu watu wengi walianza kutengeneza nyusi baada ya kumuona Pasha. Na umpe mashavu na mwana kama kuna mwana ambaye alitoa idea bwana Pasha ukika.
Okay, kikubwa ni kwamba unajua mimi ni mpole sana. Yes, na hata ukiniangalia anaonekana jamaa mmoja mstaarabu sana. Yes. Kwa hiyo sasa kwa aina yangu ya muziki ambao nimeimba nikataka kujichangamsha kidogo.
Ah, eti mimi ni mpole. Oh yeah.
Unajua ukiniangalia kwa picha afu hakuna mbwembwe zozote unaweza kuona kama mlokole fulani.
Yeah.
So niliamua, na nilikuwa ni siku nyingi ndani nilianza kuchonga hivi nilikuwa niko form 1.
Sana.
So ilikuwa mizinguo shuleni, lakini ile kiaina aina nini na komaa hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Yes, lakini nilianza muda mrefu sana na nilitaka tu kufanya utofauti.
Na ma hairstyle na kupigaga makati manini, mpe mashavu mwana kwenye The Spark.
Yeah.
Leo siku yao. Big shout out to you guys.
Okay. Yes, yeah.
Yeah.
Kuna mwanangu mmoja anaitwaga J Connection, hiyo ndo alianzaga kunichoraga mistari na ile ngoma ndo kwenye idea nilipotoka nayo ile style ya kuna mwanangu mmoja anaitwa J Connection, yes.
Okay. Fantastic. Anaitwa nani?
J Connection.
J Connection, big shout out to you.
Yeah.
Fantastic. Anatisha nani? Big shout out to Alpha ambao mnatupendezesha ma hairstyle, makati na vitu kama hivyo. Back to H mpaka nakuita H Baba kwa sababu tunakuja kwa H Baba.
Yeah.
Pasha, H Baba alikuwa mwanae sana.
Okay.
Mpaka kwenye harusi ya yeye na Flora Mvungi akawa best man pale, wakaigiza wote kwenye Kisasi cha Mzimu, wakachange ma character na nini na vitu kama hivi.
Yeah, nilikuwa pembeni pale, yeah. Tumeimba sana, yeah. Yeah.
Hivi sasa hivi bado ni mwanao au maisha yanabadilika?
H Baba bado ni mwanangu japokuwa maisha yamebadilika, vitu vingi vimebadilika, unajua na tulianza kuwa kidogo mbalimbali kwa sababu H Baba alioa.
Oh yeah.
Yes, lakini baada ya kuoa akapata management ambayo ilikuwa inasimamia muziki wake, kwa maana kwamba ufanyaji wa kazi wa pamoja ambao tulikuwa tunafanya kiwana mimi na yeye ikabadilika, kwa maana kwamba alikuwa amepangiwa utaratibu na management yake kwamba fanya kazi kwa staili kwa namna hii.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu kufanya kazi kwa pamoja.
Okay.
Yes, lakini pia majukumu ya kifamilia kipindi kile, kwa maana kwamba mwanzo ilikuwa tunaweza kukaa maskani mpaka muda wote saa 7 usiku, saa ngapi twende club, lakini unajua ukishaoa unakuwa na familia, inakuwa vitu fulani vinabadilika.
Oh yeah. Maisha yanabadilika ya sure.
Yes. Yes.
Alafu kuna kitu fulani kinaitwa kumbukumbu. Yaani kumbukumbu haifutiki, haiondoki, haifanyi chochote.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lazima tu utakikumbuka.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho Pasha hawezi kukisahau kwa Snura?
Wow.
Majanga, mbona majanga?
Kwa nini Snura?
Kitu gani ambacho hatuwezi kukisahau kwa Snura?
Wimbo wake wa Majanga ulitikisha sana Bongo Afrika Mashariki.
Tunataka kitu, hiyo sio nyimbo. Usitufanyie hivyo Pasha.
Si kitu au?
Ah, usitufanyie hivyo. Kitu gani basi? Okay, kwenye maisha mbali na muziki. Kitu gani ambacho hauwezi kukisahau kwake?
Mbali na muziki. Ni bonge ya shabiki yangu sana, mkubwa sana.
Ah, Pasha bwana.
Sikiza nikwambie, mimi wakati natoa wimbo wangu kwanza before ni so, kabla ni so, kuna wimbo nilitoa ulikuwa unaitwa Namwimbia.
Pasha. Okay.
Nilitoa 2006. Na ndo nilianza kujua na Snura wakati huo. Kwa hiyo alikuwa ni shabiki wangu mkubwa sana. Na mpaka ikafikia hatua akaniingiza kwenye movie yake, kwa sababu Kisasi cha Mzimu ile ilikuwa ni movie yake.
Yes, sure.
Kwa hiyo alinichukua mimi na Shababa kwenda kufanya kwa sababu ananikubali na anajua anachokifanya. Yeah.
Kwa ni kitu gani ambacho hatukisahau?
Ndio siwezi kusahau hiyo kwa sababu aliniingiza kwenye ulimwengu wa movie.
Pasha bana, basi sawa, basi sawa, limeisha hilo.
Au unalipi unataka kusema?
Pita kwenye page ya Miss Lolo, topic yetu nakwambia yule monitor, monitress au kiranja aliyekuwa na kiherehere ukiwa, I mean, alikuwa na kiherehere shule, una taarifa zake yuko wapi sasa?
Okay.
So utasoma baadhi ya comment kwa sababu muda nao. Da, tunaye Frank Kachelewa anasema fire fire, director underscore Mo anakuambia siku hizi ananiomba connection ya michongo ili apate chochote kitu. Alafu tuna Fadhili anakuambia yupo mkoa wanajenga. Alafu tuna Boazi underscore anakuambia ni mtangazaji. So okay, ni mwenzangu, sawa. Tuna Viski anakuambia ni muuza miogo chuoni pale. Alafu tuna official underscore Breezy anakuambia yupo kusiko julikana. So big shout out to you, endelea kudondosha comment yako kupitia kwenye page ya Miss Lolo, Miss Lolo na H Bush underscore, pita kwenye page ya Clouds TV, weka mashavu pale alafu inakuwa noma sana. Tunapewa mashavu mengi sana kwenye I mean, mpaka tunakuja kwenye Castle Light kwa sababu ndio ambao anatupa nguvu.
Yeah.
Mashavu yote kuanzia kwenye The Spark kuanzia 11 mpaka 12. Big shout out to DJ Fantastic ambaye anakiwakisha kinoma noma. So kabla hatujamaliza, Pasha amekuja na designer wake. Kwanza tunataka tujue sasa hivi Pasha anafanya kitu gani?
Yeah.
Mbali na muziki, akiwa yuko tu mitikasi ya nyumbani anafanya kitu gani?
Okay. Da, I say mimi viko vingi ninavyovifanya, lakini nikisema nivielezee vyote sitomaliza hapa, lakini tu niko na michongo mingi tofauti tofauti nje ya muziki.
Muda mrefu, okay.
Lakini baada ya kilio kirefu sana, yani kilio kikubwa cha Watanzania kuona muziki kama unachezewa, unajua eh? Yani vitu vinavyofanyika sio poa, yani mashabiki hawaelewi muziki Bongo Flava inaenda wapi.
Oh yeah. Kabisa.
Kwa hiyo tukasema sasa wenyewe tupo, sasa tunaonaje vitu vinaharibika alafu wenyewe tupo?
Oh yeah.
Ngoja tuwafundishe njia vijana tunapita huku.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, kwa hiyo narudi kwenye game.
Oh yeah.
Yes, kwa ajili ya kuwafundisha namna gani muziki unafanywa.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo niko vizuri na nimejipanga kama nilivyokuambia. Yes, hapa nimekuja na designer wangu.
Yeah, sure. Oh yeah.
Yes.
Designer unaweza ukasogea kidogo. Designer wake na nini ya kudress hata leo amekustyle yeye.
Yeah.
So big shout out to
Tunang'aa kama yeah.
Hatari sana.
designer mnyama sana. Du, hatari umewaka sana.
Yeah.
Mambo, mpe mic kidogo hapo.
Okay.
Mambo vipi?
Yeah.
Tuko fresh eh?
Mambo poa kabisa. Tuko fresh kabisa.
Wanakuita nani designer?
Wananiita Mwende wa Kariakoo, mzee wa kuwakilisha mavazi, na suli tu nitakuja tena kutambulisha ngoma yangu hapa.
Oh yeah.
Kwa hivyo ni mwimbaji.
Okay. Wow, nice. Pasha tumejuana naye vipi tukaanza kufanya naye kazi?
Pasha toka kitambo sana. Mmoja wapo alikuwa mshabiki yake.
Ah, chi kwa kama watu kukupa mashavu.
Shabiki unajua wazee wa kongwe sana, toka kitambo.
Oh yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwenye game, tunawasoma, nilikuwa natamani siku moja hata nipe naye. Kwa hiyo soon Mungu katukutanisha tena, naamini kitu kitadondoka fresh.
Oh yeah. Oh yeah. So Pasha umempa mashavu, anataka kuimba na wewe. Au tusubirie chochote?
Huyu na yuko vizuri jamaa, lakini sasa saizi ameamua kuja na utambulisho wa kwenye design ya mavazi. Yes, na huyu mimi ni mwanangu kitambo, kwa sababu ananikubali, anapenda muziki wangu, lakini pia anapenda muonekano wangu. Kwa hiyo ni designer akasema, Pasha, kaa hivi ili uende mjini vizuri.
Wow. Acha nikuweke sawa. Nice.
Yes, kwa hiyo yes, ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kitu kingine, Pasha ni Konde Boy, ni Makonde.
Yeah.
Lakini kipindi Pasha kile Pasha alikuwa moto, alikuwa asemagi bwana mimi Makonde sijui na nini.
Yeah.
Labda kipindi kile unajua kuna makabila ulikuwa ukiyataja unaonekana bwana kabila gani hivi, kwa sababu tulikuwa hatui proud na sehemu ambayo tumetoka Pasha.
Yeah. Okay. Mi wimbo wangu wa kwanza unaitwa Namwimbia.
Oh yeah.
Yes, nilitoa 2006, na ndo nilisema Pasha kutoka Mtwara.
Okay.
Yes, Wakongo Entertainment.
Konde Boy. Nice.
Yes, kwa hiyo ni hivyo.
Lakini pia
Sema ni nini, unajua vitu vinabadilika.
Oh yeah.
Yes. Pasha na kwa mfano kama Konde Boy anavyofanya sasa hizi, yeye amefanya kwa ukubwa zaidi hapa nilipokuwa nimefanya mimi mwanzo. Hilo halipingiki. Kwa maana ni kwamba hata usikivu wa watu wa Makonde ameupaza zaidi kuliko hata nilivyopaza mimi, kwa sababu kipindi kile mambo kidogo yalikuwa so kama ilivyo kwa sasa hizi.
Okay.
Sasa hizi mitandao na nini na nini na nini, watu wanafuatilia sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo, lakini niko proud sana na kwetu. Yes, hata Mungu kwanza, yes ni hivyo.
Konde Boy. Safi.
Yes, lakini pia kitu kingine nikwambie, mimi siweki sana hiyo kwa sababu watu wanaona kama wanajaribu kupata kitu tofauti, kwamba labda anataka kupitia huku Makonde.
Oh yeah.
No, hapana.
Oh yeah, kweli.
Mimi nafanya muziki wangu na muziki wangu ndio unanitangaza mimi. Alafu pia mimi sifanyi mambo ya kikabila. Mimi napendwa na Rwanda, napenda na Wamarekani, napendwa na Uingereza, napenda na Wasukuma. Mimi kwa hiyo kote ni kwangu. Kwa hiyo mimi sina kusema eti ni Makonde, Wakitaka waniite Makonde, wasipotaka whatever.
Kwanza wataona kama amepitia upepo fulani. Leo.
Mimi ninachojali kile ninacho deliver kwao. Kama wanapokea muziki wangu, wanapokea ninachokifanya na wanasupport, kwangu ni sawa.
Nice. Nice. Lakini pia nimefanikiwa kukuona naye kwenye baadhi ya majambo yake.
Yes. Yeah. Yeah, yeah.
Mara ya mwisho nilikuwa nimeona ilikuwa ni Ushamba Party ilifanyika pale Konde Gang HQ.
Yes, yeah, yes.
Tutegemee chochote between you guys?
Yeah, inawezekana kikafanyika jambo. Yes. Watu wakitaka, mashabiki. Yes.
Kumbe sio sisi wenyewe tunapanga sometimes.
Wakati mwingine ni uhitaji wa, kwa sababu sisi mbili tunafanya, tunapeleka sokoni mashabiki wasikilize.
Kama Oh yeah.
Kwa hiyo mashabiki ndio wanasema tunataka huduma gani sasa hivi? Pasha imbe na Professor J, Pasha imbe na Harmonize, Pasha imbe na H Baba.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ina maana mashabiki wakitaka tufanye kitu, na wengi wanataka kujaribu kushindanisha.
Oh, inakuwa so fresh.
Mkongwe mkongwe tu kwa kweli. Mimi nataka niwaambie kwamba mimi ni mkongwe kwenye kazi na niko vizuri.
Oh yeah, kwa sababu Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi wote anayekuja mbele yangu akitaka tufanye kazi na mimi, Atadondoka chali na atadondoka chali.
Fresh kabisa. Tuko vizuri.
Niko vizuri.
So nice. Big shout out tu kwa ambao umetutazama kuanzia 11 mpaka tunamaliza, tukiwa tunaendelea kupewa nguvu na Castle Lite, kinywaji fulani vya amazing. Kinanoga sana ukiwa na nyama choma pale pembeni, ukiwa unaishushia baridi ya moto inakuwa fresh sana. So big shout out pia to my team, umetisha producer MK, big shout out to Ben na kuona hapo ndugu yangu, tungetoka hapa lolo vipi? Big shout out to Fantastic, umetisha sana designer. Nafikiri pia tunasubiria una kitu cha kuongea pia.
Naweza nikaongea kidogo vichache. Machache. Machache.
Okay, sawa.
Yeah. Bwana, kwa sababu nimesikia hapa kipindi kabla sijafika hapa nilikuwa naongeza habari ya vinyozi nini.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata mimi kidogo usimuona nimependezeshwa na kwa hiyo lazima nitie katika tupo ndani ya Dar es Salaam hapa.
Tumpe mashavu mwana.
Kwa hiyo alinifanya kwenye mpaka nikapendeza mwendo wa Kariakoo ni Young Master Barber Shop pale. Ipo maeneo za Tabata Bima.
Ametisha sana.
Kwa hiyo vijana wanaotaka muonekano wa kisasa wanaenda na wakati wanaweza wakasogea pale na bidhaa ni bei poa kabisa.
Tabata Bima, okay.
Na katika mavazi mwendo wa Kariakoo nahakikisha wasanii wengi wanapendeza.
Ah. Oh yeah.
Duka moja lipo pale Kariakoo ni mtaa Kongo na Mchikichi kama kawaida, yeye unapendeza fresh.
Okay. Kwa hiyo inabidi kitaka mavazi fresh. Chii, limeisha hilo.
Ni Young Master Classes, kaka Denisi na wengine sote kwa taja wote, kwa hiyo nawakilisha pale. Kwa hiyo vijana tunaenda mjini.
Basi nice. So Pasha, tunamaliza vipi? Tunamaliza na ngoma tu, atoe selection au tuchague? Fantastic. Bwana, hiyo kazi ya Fantastic. Tunamaliza na ngoma kutoka kwa Pasha, alafu inakuwa.
Eh? Yeah. Okay. Records. Whoa. Hey, hey, hey.
BM Music.
Nyota yangu ni wewe, furaha yangu ni wewe, pumzi yangu ni wewe, tamu yangu mwenyewe, uloniweza ni wewe, asali yangu ni wewe. Ah, mahaba amenikolea sasa baby, nimekuzoea. Ah, usije kunikimbia, nitakosa raha ya dunia. Ah, mimi ni kipofu niongoze, njia nsije nikapotea, usinitose mi makonde, nitabaki mwanamkiwa. Hey, sawa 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 sawa. Yeah, Pasha. Chop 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 chop. Whoa. Waswahili husema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sitaki kuamini husemi, bora niache mambo tu kama alivyo.
Shemeji, ni kipi hasa kitikisa ukasa mpaka unalalamika hivyo?
Wapi Tunda Man?
Ni nini kimekupata maana kama umedata nisijakuzoea hivyo.
Hatari sana. Yeah. Maana mimi kwangu ni balaa, binti anashinda tuba, anakatakata tu mitaa, huyu binti kiruka njia,
Elewa yule mtoto shule bana, tafuta visoda vya kufanyia hesabu, sababu yeye ndo anazurura vipi anakuwa jibu.
shemwe mupunguza tende, ananifanya nakosa amani, wananicheka majirani, kila nakopita pita mtaani, vidole nanyoshewa mimi, ananifanya nakosa amani, wananicheka majirani, kila nakopita pita mtaani, vidole nanyoshewa mimi. Ona mama yake nilipomuoa alikuwa na maadili njema, hata baba yake nimelelewa kwenye familia njema. Mtoto wa nyoka ni nyoka, mi bado sijachoka, tamfata huyu bado.
Mama yake hajajondoka na hajaondoka, tampata tu mama.
Let's go. Hey, shemeji yangu bado tujajua, mbona mishatambua binti amesha mama mama mama.
Mtoto dunia
Hey.
mtoto namsumbua na kweli ataacha kikua.
We shemeji yangu bado tujajua, mbona mishatambua binti amesha.